Mahali aseme Mungu nisamehe kwa kosa hili kubwa ambalo nimetenda. Aliomba msamaha kwa watu, hakuomba msamaha kwa Mungu. Hilo ndilo kosa la Judasi. Na unapoomba kwa watu hawatakusamehe, lakini kwa Mungu utasamehewa.
Amen.
Angeomba msamaha kwa Mungu angepata uhakikisho kwamba amesamehewa na angekuwa huru, angekuwa na hofu. Badala yake sasa hofu ikaingia. Wamekataa. Sasa itakuwa na aibu. Wewe aibu hiyo ni kubwa, afadhali ujue. Shetani akamshawishi. Judasi akaamua kujiua badala ya kutubu. Oh ndugu yangu, usifanye unafiki. Usichelewe katika kushikilia dhambi na kufunika dhambi. Unaogopa wanadamu, lakini usimwogope Mungu.
Amen.
Njoo kwake jinsi ulivyo, mwambie, msemezane, mhojiane naye. Ukiomba msamaha utasamehewa. Wengi walisamehewa. Daudi, mtu wa Mungu, alitenda dhambi. Pastor, unaweza kutenda dhambi. Wacha kupretend hapa mimi ni pastor siwezi tenda dhambi sababu nimewekewa mikono ya uchungaji. Wewe kwanza ndiye shetani analenga zaidi. Anakuangusha mara moja, unashtukia umetenda dhambi ambayo hukutarajia. Sasa anaanza kukuandama, anakuambia, wewe ndio ambaye unasifika katika jimbo hili. Wanasema kila mtu pastor, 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 mikono miwili nini nini. Leo nimekupata wewe. Ndio ni nini umefanya sasa? Usinifu. Na unafanya hivyo, yani unashtuka, ni mimi nimefanya tendo hili. Wewe mama, wewe mama. Saa hizi una uhakika kwamba mimi nimeokoka. Mimi nimemjua Yesu. Unafikiria shetani anaheshimu hilo? Anakutafuta kwa kila namna, anakupepeta. Siku moja utajikuta pum! Alafu ukirudi kwa bwana yako unakuja kama mwanamke mtakatifu. Naomba isifanyike hivyo ndugu yangu.
Amen.
Unajaribu, sasa unaonyesha una upendo zaidi. Nimekununulia zawadi. Yesu anakuangalia kutoka kwa sababu mtoto wangu, unafiki huu utakufikisha wapi? Pole. Jamani, tuokolewe na unafiki wetu.
Amen.
Daudi akatenda dhambi, akajaribu kufunika, lakini hatimaye aliungama.